بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Thania, matunda ya pili, ubora wa pili kwa yule ambaye atakuwa na tabia njema au tabia nzuri. Min thamarati husni lkhuluqi, miongoni mwa matunda ya tabia njema, annahu yuthaqilu mizana al-abdi yawma al-qiyamati, hakika ya tabia njema inafanya mizani yake kuwa ni nzito siku ya Kiyama. Yule ambaye anakuwa na tabia njema, tabia nzuri, tabia nzuri na tabia njema zinakuwa ni chanzo na sababu za mizani yake kuwa ni nzito siku ya Kiyama. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama, hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kizito zaidi katika mizani ya mu'min, katika mizani ya mja siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kuliko tabia njema au kuliko tabia nzuri. Leo zile tabia njema ambazo twazidharau, tabia njema ambazo twaziona hazina thamani mbele yetu, siku ya Kiyama ndio zitakuwa chanzo na sababu mizani yako ya amali zako kwenda kuwa ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani yule ambaye atafaulu mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye mizani yake ya amali zake itakuwa ni nzito, ndio zitamuwezesha kwa uwezo wake Allah, kwa huruma yake Allah kumpeleka peponi. Ina maana tutakapokwenda kudharau tabia njema na tabia nzuri, ni miongoni mwa mambo yatakayosababisha mizani zetu kuwa nyepesi na kutokusalimika na moto wa Jahannam. Nikiendelea kwenye hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yubghidu alfahisha, anamchukia mtu muovu, anamchukia mtu mbaya, albadhia, mtu ambaye ana maneno machafu, mtu ambaye ana maneno mabaya. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anathibitisha ya kwamba yule mwanadamu ambaye atakuwa na maneno machafu, mwanadamu ambaye atakuwa na maneno mabaya mabovu, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia katika ardhi hii. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4799. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5632. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, alaika bihusni lkhuluqi, juu yako kuwa na tabia njema, juu yako kuwa na tabia nzuri, watuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuhusia sisi umma wake, anatuhusia sisi wafuasi wake ya kwamba tuwe na vitu vizuri katika dunia hii. Kitu cha kwanza, tujipambe na tabia nzuri, tuwe na tabia njema ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo zinamfurahisha Allah jalla fi ula. Lakini jambo la pili, watuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Kunyamaza huku Ni kwa ajili ya kujiepusha usije ukazungumza maneno mabaya, usije ukazungumza maneno ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, Mtume anatufundisha na kutufahamisha tusiwe watu wa kupenda kuongea sana, kuzungumza sana, kwa sababu unapopenda kuzungumza sana, maneno yale kwa wingi wake huenda ukateleza ukamkasirisha Allah jalla fi ula, kwa sababu neno dogo unaweza kulizungumza likakuweka mahala pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithi na akhar, katika hadithi nyingine anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, aseme mambo mazuri ya kheri au kama hana anyamaze. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Kutuepusha na maneno yatakayokuwa mabaya, maneno yatakayokuwa machafu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaika bihusni lkhuluqi, ni juu yako kuwa na tabia njema, wa tuli samti, na kunyamaza kwa kipindi kirefu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko kwenye milki ya mkono wake, ma tajammala alkhalaiku bimithlihima, hawezi kujipamba kiumbe chochote au viumbe kwa tabia zilizokuwa bora kama mfano wa vitu viwili hivi. Mwanadamu anapojipamba na mambo mazuri haya, basi hakuna mambo mazuri mengine zaidi yatakayokuwa bora ya kujipamba nayo kama mambo haya. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na sifa mbili kama hizo. Kaangalie hadithi hii imepokewa na Abu Ya'la kwa nambari 3298, wa Ibn Abi Dunya fi Samti ameipokea kwa nambari 554. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1938. Hilo lilikuwa ni jambo la pili au tunda la pili la yule ambaye atakuwa anamiliki tabia njema au tabia nzuri.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.